Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekuwa ni wenye kukutana. Mashaallah, alhamdulillah. Ndugu zanguni, hapa katikati tulipotezana kwa pilika za hapa na pale na safari kuwa zimeambatana kwa wingi. Kwa hiyo kwa sasa tuko pamoja, wala msio na shaka, na tutaendelea kujuzana mambo mengi mazuri mazuri sana yanayohusiana na tiba. Upande wa kipindi kingine huwa tuna kipindi maalum ambacho huwa tunaelezea dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Umeona? Kile kipindi sana huwa tunazungumzia masuala ya dua, nyiradi, adhkari, sawa, pamoja na sura, aya mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kutatua mambo mbalimbali yanayotusibu. Lakini hiki kipindi ambacho ni tiba na afya ni kipindi maalum ambacho sana huwa tunaelezea, tunafahamishana, tunakumbushana, tunafundishana kuhusiana na masuala ya tiba mbalimbali, hasa tiba asili. Umeona? Ndio sana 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 huwa tunajikita huko. Na kwa leo nitapendelea tuzungumzie haya masuala ya mvuto. Umeona? Watu wengi wanatatizika sana na hili swala. Ni swala mtambuka, swala ambalo linawasumbua wengi sana sana sana. Swala la mvuto linasumbua vipi? Ni kwamba mtu kipindi cha nyuma alikuwa yuko vizuri, mambo yake yanaenda vizuri, ama kama anauza duka, anafanya biashara vizuri. Lakini nafika kipindi anaona ima wateja wanapungua, au anaona yeye mwenyewe anapata labda uvivu wa kwenda ile sehemu ya biashara, anaona dhiki, umeona? Kwa ile hata kama alikuwa anapata kipato kikubwa anaona kinakuwa kinashuka. Sawa? Na sababu kubwa kabisa ambayo inayopelekea hayo mambo huwa ni mambo ya hasadi. Hasadi ndio inapelekea mambo hayo sana sana. Wengine huwa wamefanyiwa hasadi, wengine huwa wamefanyiwa sihiri, wengine huwa wametupiwa mashetani. Na baadhi ya wengine huwa ni mambo ambayo wanaojisababishia wao wenyewe. Nitakupeni mfano. Katika vitu ambavyo vinavyosababisha mtu apate uzito wa kuendea mambo yake, apate uvivu, apate uchovu, apate ulegevu wa kusimamia mambo yake, ni vitu vichache, lakini ndani yake vinaharibu sana mambo mengi. Jambo la kwanza ni kufagia usiku. Watu wengi wamezoea kufagia usiku, hususan watu ambao wanafanya kazi warudi nyumbani usiku. Kwa hiyo ukifagia usiku, fagia sio mbaya, fagia. Lakini ukishafagia usizoe ukaenda kutupa. Kwa hiyo ukifagia usiku kama nyumbani kwako au ndani kwako, fagia afu ule uchafu hifadhi. Asubuhi wakati unatoka unaenda kwenye shughuli zako, kusanya ule uchafu ndio utupe. Ima sehemu kwenye wengine wana visehemu vyao vya kuwekea taka, au wengine wana jalala kabisa wanaenda wanatupa jaani. Kwa asubuhi itakuwa vizuri, lakini usifagie usiku afu kaenda kutupa. Kwa sababu ukifagia usiku ukaenda kutupa unakuwa unajitia mikosi, nuksi mbalimbali. Umeona? Yaani kiza kinakuwa kikubwa ambacho kinapelekea mambo yako yavurugike. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, watu wengi sana wanapenda akipatwa na uvivu na uchovu na ulegevu akiwa yuko sehemu yake ya biashara labda dukani, huwa anapenda kujinyosha.
Umeona? Sasa hii inaashiria uvivu, sawa? Na hii pia inasababisha sana kuzorotesha, kama ni biashara, biashara yako izorote, kama ni jambo lako ambalo unapatia riziki unalizorotesha. Kwa ukitaka kujinyosha unaweza kutoka nje. Kwa mfano kama uko ndani ya duka, unatoka nje ndio unajinyosha, ile asili ya uchovu na ulegevu vile, kwa unajinyosha, ukishamaliza unarudi dukani kwako unaendelea na biashara. Umeona? Halafu jambo jingine pia ambalo linalopelekea sana watu wengi sana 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 wapambane na wakumbane na madhila makubwa sana ya mikosi, manuksi mbalimbali, huwa ni kutembea halafu njiani au barabarani ukakuta mwanamke na mwanaume ima wamesimama wako wanaongea au wako wanaongozana hivi wanatembea wanaongea, wewe ukawapita katikati. Hili ni jambo baya sana, lakini kwa sisi tunaliona jepesi kwa sababu ndio tuliolizoea. Kwa kufanya hivi ni kwamba yale matatizo yao unayabeba wewe, unayavaa wewe. Umeona? Kwa hiyo tujitahidi sana sana. Ukimwona mwanamke na mwanaume wako wanapita, wanaongozana, wanatembea, usiwapite katikati, wapite pembeni, endelea na shughuli zako. Kwa hivi nimependa nikutana na Bashiri kwa sababu tulio wengi hatuvifahamu kwamba ndio vinatusababishia haya matatizo. Umeona? Kwa mtu anaweza kuwa umezaniwa, labda umelogwa, umefanyiwa hasadi au umetupiwa mashetani, umeona, ya kuharibia mambo yako, na hali ya kuwa hujatupiwa shetani wala hujalogwa wala hujafanyiwa hasadi, isipokuwa wewe mwenyewe ndio unajaribia mambo yako kwa baadhi ya haya mambo niliyoelekeza kama unakuwa ni mwenye kuyafanya. Kwa cha msingi tujitahidi sana kuweza kupambana. Yaani hata kama umesahau na kuwa unajikumbusha unataka kuliendea hili jambo, hili jambo niliambiwa nikifanya hivi madhara yake ni haya, unakuwa ni mwenye kuliacha. Ndugu zanguni, leo faida niliyo nayo hapa mbele yenu ni hii dawa. Hii dawa ni mvuto mkali. Ni mvuto mkali kwa maana ya mvuto mkali. Kuna baadhi ya klipu au video klipu zilizotangulia nilielekeza namna ya uchanganyaji wake, ambao ndani yake tumetia dawa nyingi sana. Umeona? Na hata ukiangalia tausi unaiona, chababila pia inaonekana, pia inaonekana kasuku, nyota. Umeona? Ziko dawa nyingi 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 mno. Umeona? Hasa kwa wale ambao wanaotatizika na masuala ya nuksi, masuala ya hiyo wanaita mikosi, gundu, yale mabalaa mbalimbali, tumekutayarishia dawa hii. Ni best best best, ni jarabu mjarabu kwa ajili ya kuondosha hayo matatizo. Na matumizi yake ni mepesi. Matumizi yake unaweza kuwa unachukua kidogo, unatia kwenye maji, unakoga, nyingine unachanganya na mafuta, unajipakaa kwa majumbani ili kuondosha ile hali ya watu kutokuelewana. Ile mtu unakuta nyumbani kwake hatembelewi na wageni, umeona? Ili kuondosha ile hali na kuleta baraka na mvuto, unaichukua hapo, unaweza kuitia kwenye maji moto, halafu ukaifungulie, yaani ukachemsha maji yakachemka, alafu ukatia ndani yake, ukafunika kidogo ili ule mvuke ujitengeneze kwa wingi, alafu baadaye ukafunua. Ukishafunua ule mvuke utazagaa nyumba nzima, halafu itakuwa nzuri. Alafu baadaye utapigia deki, utasafishia nyumba safi kabisa. Umeona? Kwa hiyo itaondosha ule ubaya na mambo yatakuwa mazuri. Baada ya hapo utachukua kiasi kidogo, utachukua ima na udi ule wa chenga au wa kijiti, ponda ponda hivi, uchanganyie, uchome kwenye kitezo, au utachukua ubani, ima ubani maka au udi wa chenga, wote chochote ambacho kwako ni chepesi, utachanganyia pale, utafukiza. Kwa hiyo itaondosha vitu vibaya na nyumba yako itakuwa na baraka, itakuwa safi kabisa, itakuwa murwa, itapendeza, watu wataipenda. Umeona? Na wewe mwenyewe pia unaweza kutumia kwa njia hiyo, ukawa unachukua hii dawa ima na udi au na ubani, unatumia kujifukiza wewe kama wewe, au sehemu yako ya biashara unaweza kutumia njia hiyo. Unachukua hii dawa ima udi wa kijiti unaponda ponda, au udi wa chenga, au unachukua ubani unafukiza kwa ajili ya kuondosha vitu vibaya. Pia vile vile kuna njia ile ambayo unachukua udi wa kijiti unaupaka mafuta. Baada ya kupaka mafuta unachukua hii dawa unapaka juu yake, afu unawasha ule udi, unachomeka pahala.
Basi ile inakuwa inawaka, inaondosha vitu vibaya na kuleta baraka na mvuto kwa watu wanapenda na kuwa wanahudhuria kwenye sehemu yako ya biashara. Na pia kwa wale wenye tatizo lile la unakuta uchumba unakuwa unakuja afu baada ya muda, baada ya mambo ya tiki, mambo yanaharibika. Chukua hii dawa wakati wa kulala. Kama unapenda kulala na socks inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaiweka kwenye nyayo huku, afu unavaa na socks. Umeona? Nyingine unakoga na kujipakana mafuta. Mashaallah. Mambo yatanyoka wala usina shaka. Na kwa wale pia ambao wanatafuta kazi, unakuta mtu anazemba, anaenda huku, anaenda huku, peleka CV huku huku, ola. Na kushauri chukua chumvi ima ya mawe uiponde upate unga, au ima chumvi ya unga. Ukishachukua chumvi ya unga, kijiko kidogo cha chumvi ya unga au vijiko viwili vya chumvi ya unga, na hii hapa kijiko kidogo, changanya, tia kwenye kiatu. Yaani unaweza kutia kwenye kiatu afu kavaa, au kama unavaa na socks, tia kwenye socks, vaa, halafu nenda hiyo sehemu yako unayotafuta kazi. Baada ya kuwa umeoga na kujipaka, mambo yataenda vizuri kabisa. Wala usiwe na shaka, sio wewe wa kwanza kukuelekeza kufanya hivyo, ni wengi tumewaelekeza kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wamekuwa ni wenye kufanikiwa. Na wewe pia ambao umetatizika na manuksi sugu ambao unaona ni sugu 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 sugu, na kuelekeza njia nyepesi kabisa, fanya huko uliko, utakuja kunipa mrejesho. Mimi mwenyewe nimeelekeza watu wengi wamefanya, mimi mwenyewe nimefanya, mambo yamefunguka kwa wengi na utastaajabu hata wewe ukifanya. Mashaallah, alhamdulillah. Unachokifanya, unachukua vijiko viwili vya hii mvuto mkali, sawa? Ukishachukua vijiko viwili, weka katika maji ndoo ya lita 10 hiyo imejaa. Ukishaweka katika ndoo ya maji ya lita 10, halafu utachukua na marashirozi. Marashirozi ni vile vichupa vidogo vile vya arki, umeona? Kwa sababu wengine hawafahamu marashirozi ni yapi, mpaka wanaenda kuchukua rose water. Sio rose water. Marashirozi ni vichupa vidogo vya kuvunjika, umeona? Kwa hiyo unachukua kimoja unakimimina katika yale maji ya lita 10 ambayo umeweka hii dawa vijiko viwili. Ukishafanya hivyo, kama una chumvi ya mawe pia unaweza kuchukua kiganja kimoja ukatia ndani yake. Alafu chukua pesa za silver, bimaana shilingi 500. Kwa mfano kwa Tanzania silver ni ile 500 ile ambayo ni nyeupe. Chukua pesa kama unaweza kuchukua hata 500, 500 au 1000 au 2000, 3000, yani uwezo wako mpaka labda utafikisha hata 5000, zile zile za nani 500 500 utatia mle ndani yake, utatia manuizi. Mwenyezi Mungu, hakika mimi na matatizo mbalimbali, na kuomba atakapotumia hii dawa yale matatizo yaweze kuniondoka, matatizo ya nuksi, mikosi, kama vile pesa inavyopendwa na watu wengi, na mimi nakuomba ujalie niweze kupendwa na watu wengi, kama vile pesa Mwenyezi Mungu inavyohitajika na inavyohitajiwa na watu wengi, na mimi Mwenyezi Mungu nakuomba niweze kuwa hitajio la watu wengi, kama vile pesa ambavyo ilivyo msaada kwa mambo mengi na kwa watu wengi, na mimi nakuomba Mwenyezi Mungu niweze kuwa ni msaada kwa watu wengi. Mwenyezi Mungu nakuomba unifanyie wepesi huo. Maana ukishamaliza hapo utakuwa unakoga asubuhi na jioni. Yaani kukoga kwenyewe unachota nusu lita katika ile lita 10 ya ile maji ambayo uliochanganya, alafu unamimina katika maji ambayo unaenda kuoga, ima maji kama ndoo ya maji ya lita 10 mengine sasa ndio unamiminia, au kama ni unapenda kuoga maji ya ndoo ya lita 20 ndio unamiminia, alafu unatoka hapo unaenda unakoga. Unakoga sehemu yote, iwe chooni, iwe bafuni, iwe pahala ambapo ni wazi au pahala ambapo ni tahara, sehemu yoyote unakoga, wala usio na shaka. Umeona? Kwa ukishakoga asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja, na unakuwa unatia manuizi ya kuondosha kila aina ya matatizo yanayokutatiza, kila aina ya magagaziko ambayo yamekuzonga, kila aina ya mashaka ambayo yanayokutatiza. Kwa kukoga hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja, matatizo yote yatatoka, wala usio na shaka. Haya matatizo ya nuksi, mikosi, na wale watu, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wameibiwa nyota, wengine wanasema wamevurugiwa nyota, wengine wanasema sijui nyota imeinamishwa. Vyovyote itakavyokuwa, tumia hiyo hapo, mambo yako yatanyooka. Yaani ni mujara best kabisa. Umeona, kama vile tulivyowaambia, ndani yake tumeweka zile dawa best kabisa kwa ajili ya kupambana na hayo matatizo. Umeona? Na pia tukatia na malashilozi. Sawa? Pia tukatia na binti Sudani. Lengo na makusudio Ni kwa ajili ya kuondosha huo udhia, kwa sababu ni udhia ambao umewatesa watu wengi sana. Sasa kwa nini uendelee kutaabika na hayo mambo? Tukaona sio vyema, sio vizuri. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameturuzuku hii taaluma, tukaona tuelekeze na nyinyi. Huko uliko unaweza kufanya wewe mwenyewe, au kama unaona utashindwa, basi utakuja utapata ambayo imeshatayarishwa, utaenda kutumia, mambo yataenda vizuri kabisa. Na vile vile kuna wengine ambao unakuta hasa wale watu wa uchumba, ima uchumba unaenda afu nakata wenyewe, au mambo yanaenda yanakaribia kutiki yanaharibika, na kushauri utumie dawa ya mvuto mkali, mambo yote yatakaa sawa na huo uchumba utaenda vizuri na mpaka mtafikia mwafaka wa kufunga ndoa, wala msio na shaka. Hii ni best kabisa, nimewafanyia watu wengi, imetoa majibu mazuri. Kwa na wewe nakushauri, kama unaweza kutengeneza huko uliko tengeneza, kama uwezi fika ofisini upate ambao imeshatayarishwa, utaenjoy, utastaajabu sana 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 ndugu yangu. Kwa leo nimependelea nikufahamishe dawa hii ambayo ni mvuto mkali sana kwa upande wa hayo matatizo yaliyokuwa yanakusibu. Hasa usichelewe ukaja kuzinduka hali ya kuwa dawa imekwisha. Kama unavyoona mezani, hiki ndio kiwango tulichotayarisha kwa awamu hii. Kwa ukikiisha mpaka safari nyingine tena ndio tutatayarisha tena. Kwa ni kuageni, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.